Mimi namtaka huyu anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengenezea nini hicho kibanda na muda na friji.
Ehe.
Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara.
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wananikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakina nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Sasa biashara yako rahisi.
Na watu wa Mkonge, Makonda oye! Bado bado na watu wa Mkonge, Makonda oye! Bado bado. Wote tusimame, naomba tusimame sasa. Tumlaki kwa maendeleo na vifijo, anaingia kama kawaida. Wajumbe wa kamati ya siasa kwenye mapokezi kule,
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
mabango juu, mabango juu, bango juu.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Nani?
Salvata Kalanga
Ni nani yeye?
ni mtu wa redio Pangani.
Ni wale mmiliki wa redio Pangani. Yuko hapa. Kafanyaje akachukua haki yako?
Alikuwa ni mdhamini wangu.
Ehe.
Kanijengea kibanda,
Ehe.
kaninunulia friji, lakini katoni alizoniwekea ndani ya kibanda sio sahihi, ambao namtaji.
Ehe. Anaitwa nani huyo? Wenyeji mnamuona hapo karibu yako? Hebu muangalie huyo mtu. Hebu jigeuze hapo muangalie kama yuko karibu. Mmemuona? Eh? Mimi namtaka huyo anayetajwa na huyu mdogo wangu. Kakudhulumu shilingi ngapi?
Nilipewa milioni 2.
Ehe.
Ukipiga hesabu, kwa sababu kwenye pale dukani kaniwekea katoni 10 za maji, katoni 10 za soda,
Ehe.
na pamoja na kunitengenezea nini hicho kibanda na muda na friji.
Ehe.
Nikiwaambia nataka mniongeze mtaji, wananiambia kwamba utakuja kuongezwa, alafu inapita.
Anapotea.
Inapita inapotea.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 25.
Na unafanya shughuli zako za kibiashara.
Wamenizuia Salvata Kalanga na pamoja na hao wananikopesha mshahara eti kwamba mimi sijapeleka marejesho.
Wakina nani tena?
Na ukiangalia pale ndani ni mtaji ni mdogo. Kwa siku naweza nikapeleka 195,000.
Sasa biashara yako rahisi tu. Mimi nakupa mtaji wa milioni 2, sawa?
Sawa.
Na ukafanya hiyo biashara, sawa?
Sawa.
Alafu mimi ndio kaka yako, nakuachia namba yangu ya simu. Akikusumbua mtu nipigie.
Sawa.
Umesikia eh?
Sawa.
Naombeni milioni 2 hapo. Haya, mzee twende.
Naitwa Mihaji Mzezi.
Hamna haja ya kuwa na hofu, sawa?
Nimetoka Pangani, nimekuta kero nyingi zinasababishwa na mkurugenzi. Wakati nakuja njiani nimempigia waziri wa TAMISEMI Nikamwambia mapendekezo ya Chama cha Mapinduzi, mkurugenzi wa Pangani asimame kazi. Na nimemwambia aunde timu yake ya kwenda kuchunguza pale. Wako wafanyabiashara wanaiuzia halmashauri, wanachukua bidhaa zao, wanajenga zahanati, zahanati hazikamiliki, pesa hawalipwi, wakienda kwa mkurugenzi ni Mungu mtu. Sasa wenye viti wa vyama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya zote nchini, tupeni ripoti za wakuu wa wilaya na wakurugenzi wazembe kwenye wilaya zao. Na kwenye hii ziara tunayoendelea nayo, kama kuna mkurugenzi na mkuu wake wa wilaya hawatengi muda wa kuwasikiliza na kutatua kero za wananchi, na tukija viongozi wa kitaifa wanawakamata na kuwaweka ndani kisa wana mabango, hao tutakula nao sahani moja. Hakuna mtu anayechukia CCM, ila watu wanachukia watendaji waliowekwa na CCM. Kama Mungu amenipa Samia, nitahakikisha ninamlinda mwanamama yule kwa sababu najua dhamira yake, na kila anayemharibia heshima yake kwa watu tutakula naye sahani moja. Ngapi wangetamani kumsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia akiwasalimia?
Halo,
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia, shikamoo mama.
marahaba marahaba, habari za huko?
Mheshimiwa, habari za huku ni njema.
Nimekufuatilia,
Ndio mheshimiwa.
nimesikia upo hapo Kilimanjaro,
Ndio mwenyekiti wetu.
nimesikia habari ya machifu,
Ndio mwenyekiti.
mzigo aliokukabidhi.
Naam mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa kama nitapata kuwasalimia, ninataka kuwaambia wananchi, nashukuru sana sana sana.
Ndio mheshimiwa.
Nimeona salamu zao, nimefuatilia, mzigo tumeupokea.
Mheshimiwa mwenyekiti, wamekusikia.
Ahadi yangu kwenu ni kuchapa kazi na sitawaangusha wananchi, kwa sababu mtandao unanisumbua. Naomba niwatakie kila laheri. Mimi nimepiga kuwashukuru sana machifu na wananchi wote, kuwashukuru sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nami kama kijana wako, mwenezi wako, nitaendeleza kupeperusha bendera ya chama.
Asante,
Hakuna jiwe litakalosalia na amani itaendelea kuwa msingi wa taifa letu.
asante sana. Nakutakia kazi njema, ziara njema.
Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti. CCM oye! Dr. Samia oye! Mitano tena! Mitano tena! Kilimanjaro imeitika.